This country is going through a very interesting phase because we tried a handshake, I think, over the 2 weeks ago, na ni kama imegonga mwamba. Hiyo ni mambo yote tutaongea juu yake, ni kwa nini hiyo handshake inaonekana ikiwa mzito na mkono ni ya kila mtu, kwa nini mkono mwingine zinaonekana zimekuwa mzito. Na pia parties are already trying to form coalitions heading to 2027. But we in Jubilee will not be able to discuss any kind of form of coalition until we have our branches functioning at every level. And I know you are aware that I've had many people hata sahii naona wanasema we have our own presidential candidate, our party presidential candidate, who has called Fred Matiang'i. All these things, it's really in preparation of many things, but to ensure that the party is functioning and to ensure that the party plays its useful role as an official opposition party. Kwa sisi bado tuko katika opposition, hatujaenda popote na hatuendi mpaka tutengeneze serikali kupitia kwa wale ambao watachaguliwa na Wakenya. And we hope that when the coalitions are formed, the name of Matiang'i will emerge among the other people who have shown interest in leading this country. UDA ama KK is a sinking ship. So to try and join it, you can only join them if you want to sink with them. Baba is an older fella in politics. Yeye ni baba kweli hata ya siasa, lakini saa zingine unaweza fikiria mambo ni iko namna hii, unakuta ni tofauti, unakuta ground imekuwa tofauti. Na nafikiri alipokuwa hapa this region in Kisii County, kidogo aliona mambo ni tofauti, na ndio naona kama mikono ikaanza kuwa mizito kuanzia hapo. But why? It's because Kenyans have given up on William Samoei Ruto. They have decided that he must go. That's not an issue of debate anymore. The decision, Kenyans themselves have decided that Ruto must go. And if they have decided, it becomes very difficult for you alone to think that you can change that narrative. Kenyans are unhappy with the fact that William Ruto has never left the sunroof. Never, ever left a sunroof. For the last, I don't know, number, donkey number of years, he has been on the sunroof. He runs the country from the sunroof. Again, he started another campaign. Look at the kind of campaigns, his meetings he's having in Nairobi. And unlike any other presidential candidate, he has decided to use goons. Goons, to the point where he has brought back thuggery levels in Nairobi in a manner unseen. The things we are seeing in Nairobi are things we used to see during Kanu's years. Those days. And we thought we have left that phase. So it's a very difficult thing to try and join. We in Jubilee are in opposition. We want to form the next government. We are not going to shake hands with him because it doesn't help any Kenyan. He is now doing over 900 days. It's not after 900 days that you are going to see any change to the ile mambo ya kupanga na kuteua na hiyo mambo ingine ya kusidua.
As Jubilee Party from Nyamira County, tumejipanga in a way that we want Matiang'i as the president of this Republic of Kenya, and as a community we are organized and we are ready to have a president as from Nyamira County, and the Jubilee has accepted us to give Matiang'i a ticket for presidency, and we are endorsing that. We are ready as youths, as Gen Zs, as leaders from this region to endorse Matiang'i with Jubilee Party as the president. So tumekubali kabisa, tuko tayari kuweka kijana wetu kule Ikulu ya Nairobi kama president kupitia Jubilee. So watu wote Kenya, ninawaomba ya kwamba mshike huyo kijana wetu anaitwa Matiang'i mkono ili tumpeleke Ikulu. Mnajua ni kijana wa nguvu, ni kijana ambaye ako na uwezo wa kufanya mambo mingi.
Kwa ajili ya kuangalia mbele. Sisi kama wanachama wa UPA tumekuja hapa na tunaambia wenzetu Kenya mzima kutoka Mount Kenya mpaka huko Northeastern mpaka Coast ya kwamba Kuna kijana yetu alifanya kazi kama interior minister kwa ile serikali ya Uhuru Kenyatta, sasa amejitokeza na anataka kuwa rais wa Kenya. Tumeona shida mingi ambazo tuko nazo hapa nchini Kenya, mambo ya taxation, mambo ya SHA haifanyi kazi na vitu zingine mingi tuliambiwa ambazo hazifanyi kazi kwa sasa. Tunaangalia ya kwamba yule ambaye atakomboa hii Kenya ataiosha na isafishe ikuwe safi, ili watu wetu wapate ajira, walimu waweze kupata kazi, na pia mzigo wa payslip iweze kupungua, na kila mtu amekubali ya kwamba ni Fred Okengo Matiang'i. Chama ya UPA, hii chama ya UPA ndio inasimamisha Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Tumeona wenzetu kutoka vyama vingine kama vile Jubilee ambaye pia inammezea mate huyu mgombea wetu, na tunasema ni asante kwa chama zote zile hapa nchini Kenya zinataka kusimamisha Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. And we are saying we are going to extend an olive branch to every other party that wants to work with Fred Okengo Matiang'i because he's the future president. Hatuna doubts about it. All of us have agreed, whether you are in Northeastern or you are in Coast or you are in Central Kenya, all of us have agreed the savior of Kenya now is Fred Okengo Matiang'i. And therefore we are asking all like-minded parties starting from Jubilee that you come, we sit on the table and we'll be able to have coalitions to ensure that at the end of the day tutatoa huu uongozi mbaya wa Kasongo. Anasema atatengeneza chapati huko Nairobi, sijui chapati bilioni 1. Hiyo itawezekana namna gani? Watu wako na njaa, watu hawana pesa, payslip imekatwa, alafu natuambia nataka kutengeneza chapati. Hii maneno hatutaki kusikia hapa tena. Na tuongee hivi, Mheshimiwa Raila Odinga alikuja hapa Kisii na tumemsupport kwa muda mrefu sana sisi kama jamii ya Omogusii. Kutoka hapa Nyamira hadi Kisii, kila wakati tukipiga kura sisi tunaweka kura zetu zote kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Tunataka kumuuliza kama wanachama wa UPA ya kwamba mwaka wa 2027 Mheshimiwa Raila Odinga kwa heshima kubwa umsupport Fred Okengo Matiang'i.
Matiang'i ni candidate ambaye amekuwa proposed kutoka upande zingine mpaka ndio tukapata ile encouragement kwamba candidate wetu kumbe anapendwa. Na tukisema tumechagua ama tumechagua huyu Matiang'i, sio ni kwamba ni Mkisii. Kitu ya kwanza ukitaka kuangalia mambo ya uongozi, iko watu wanatembea wanaongea story, nitafanya hii nitafanya ile, lakini jiulize, hawa viongozi ambao wamejitokeza kusimama maneno ya kura, ile kazi walipewa kidogo hata kusimamia deep, ile walipewa kazi kidogo ya chairman ya kitu kidogo, walifanya nini? Ukiangalia viongozi wote, uanzie Ruto, uende Raila, uende Kalonzo, uende kiongozi yeyote, yule kiongozi ambaye anasimama kabisa, ambaye alifanya jambo ambaye Wakenya wanakumbuka ni Matiang'i. Mambo ya education, mambo ya interior ni Matiang'i. Matiang'i pia ni mtu ambaye tuko na imani akipewa chance Kenya wakati huu, yeye ndiye anaweza kuokoa Kenya. Na tumsupport kama ni Mkisii, ule ndiye anatosha kutoa Kenya kwa hii shida ambayo ako nayo, hii uongo ya Kasongo. Matiang'i ndiye anaweza kuokoa Mkenya. Tafadhali muunge mkono. Wakati huu Kasongo amefunza Wakenya adabu. Ukabila itakuwa kwa uamuzi wa kura 2027. Watu wanataka mtu ambaye anaweza kudeliver. Kwa hivyo tusiogope kwamba sisi ni wachache, Wakenya wako nyuma ya Matiang'i.
Muombe ndugu yetu Matiang'i. Senator, we najua ni shujaa, we ni senior counsel na we ni rafiki wa Matiang'i sana. Hata kama umekuwa na mzee wetu Raila Odinga, pia mwambie yeye akuje, washike mkono Matiang'i akue wapi? Kule mbele, akue president.
Obe babo mitoe bangana mansoe bangana maya yani mbuyare iyo nisuka gocha akingumo mbuyore oyugocha kiyo nindo chembuyore wiriate chupiri ndo chembuyo oyugocha kibonongo kora kiyo ninayo tata Matiang'i ngai gwacha bangina mwiririate abo minto chana tindo chembuyore.
Niga achire ase ogosira omomura oito omonyagetari oyo momanyete ochi korigia obogambi bwa
Iko wapi? Iko wapi? Kuja hapa leo tutaleta milima.
igo chire chinyinge naende chigoisana naende chitigare.
Yegosoria erio abamura baria baminto.
Omong'ina ki ongencho ki orenge, Naende ase discipline eganeirie orugento ki. Not yani tari mang'ana arenge kai tari mang'ana amororo. Morikia yomo okotiriki neriokorera asore nabera abe eriokorera
Kure einere esiro yokwegena gwitu.
Mabuta igo barenge neganga yogochiko yoaka omobere o Yesu Kristo. No Mokristo oyo mwanchete Nyasaye. Twali she valued cleanliness, lakini aende gento kiango kiango no gutegena barabwo bamaete ng'a nabo tokomanyora mang'ana yache kong'u ikabasira bokong'u.
Endelea kumbrief. Kiama kia Matiang'i. Sasa tangulia ongee kwanza. Ekero akwanire.